Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sasa kwenye mambo ambayo tumebainisha tukiwa Mvomero, kwa ufupi naweza nikazungumzia dosari mbalimbali za kimanunuzi. Ni tatizo kubwa hapa. Nimepita shule ya sekondari ya Sokoine kwa muda mrefu, fedha zimekuwa zikija, lakini ukiangalia taratibu za kimanunuzi kumekuwa kuna dosari kwenye kunukuu bei kabla ya idhini ya mkurugenzi. Yaani bei inatolewa alafu idhini inakuja baadaye, si jambo la kawaida. Lakini kwenye dosari za manunuzi ambazo pia nazungumzia, kwa mfano LPO, mzigo unakuja alafu LPO ndio inasainiwa, si jambo la kawaida. Lakini pia kwenye dosari za manunuzi kuna kutumia fomu za vivuli, yaani timu ilivyoomba kupata fomu halisi hazikuweza kupatikana, sana sana zinapatikana fomu za vivuli. Lakini pia kuna ushahidi wa uteuzi wa wazabuni kupewa kazi na wakati hawakujaza fomu kwenye mchakato wa kupata wazabuni. Hili nalo limekuja kwenye dosari za manunuzi. Kwa hiyo kutokana na hizo dosari kwa ujumla wake, ninapata picha kwamba kuna udanganyifu katika manunuzi hapa kwenye halmashauri ya wilaya ya Mvomero. Sasa kutokana na hayo, ninamwagiza katibu tawala wa mkoa kwa sheria ya utumishi, ukiondoa mkurugenzi, wakuu wa idara ambao walihusika katika taarifa ya uchunguzi ambayo nitashare na wewe, sheria ya utumishi ambayo inakuruhusu kuchukua hatua, chukua hatua mara moja.
Star Extension Media Pro
inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.